Nimeagizwa na watu nije niongee.
Watu gani wamekutuma mzee Ulumbi wewe?
Watu wanajua kabisa friji bovu ndio linabomoa saizi kila kitu. Sasa lazima friji libomoe kila kitu. Unajua Patrick Aussems aliongea hayo kwa sababu Simba yeye ndo alirejeshea ile heshima ambayo ilipotea kwa muda mrefu vibaya mno. Sawa sawa, eh? Simba kwenda hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kuna struggle sana, si ndio? Amefika yeye, nakumbuka mechi yake ya mwisho ambayo ilinyanyua watu, mashabiki walinyanyuka kwa shangwe, nderemo na vifijo, ilikuwa ni Nkana Red Devils. Ameenda kule Kitwe Zambia, akachukua goli 2-1. Anakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anafanya balaa na mchapa jamaa 3-1.
Mkama
Chama anafunga bao la kideo, bao la kisigino.
akaondoka ligi kuanzia pale.
Pale Simba ikaamka. Unaelewa vizuri bwana. Ametengeneza Simba fulani hivi, alikuwa anatumia striker hadi watatu ule mzee. Boko, Okwi, Kagere, wote anaweka ndani, ajali. Si ndio? Alikuwa friend sana na wachezaji na nini, alitengeneza timu bora sana. Lakini wakati anaondoka ndio hivyo, songo mbingo pap pap. Za kuja taarifa, kocha yuko karibu sana na wachezaji, kocha hivyo, si ndio? Lakini baadaye kocha anakuja kuongea maneno yale kwamba viongozi wa namna hii kama hawataondoka Simba haitakaa iendelee. Kauli yake ile, Simba kuna namna inabidi wamuite Aussems wakae chini. Aliona nini? Wamuite chini.
Kwenye hawajaona.
Inabidi waanzie kwenye ile kauli
Wao hawajaona. Wao hawajaona
ya Patrick Uchebe kwamba viongozi wa namna hii wasiokuwa na maarifa, waongo waongo, wasipoondoka ndani ya klabu hii Simba katu haitakuja kuendelea au haitakuja kusogea pale ambapo inataka kwenda. Wamwite kwanza Patrick Aussems. Mimi nafikiri hii ndio kauli inabidi waanze nayo. Bana, wewe uliona wapi maarifa hakuna? Tunaanza na yule ambaye ana maarifa shwa shwa. Wapi ambaye uliona kuna muongo muongo shwa shwa, alafu aanze kuireform Simba upya. Hiyo tu ni kwenye chagizo langu la kutaka. Hii ni gia ya kwanza ya friji bovu.
First start.
Hii ni starter.
Kuna kwenye sherehe za heshima, lazima uanze na start na kwa tu jambo pesi hivi kuja kuweka vitu sawa.
Kabisa umenikumbusha. Jana nilipiga starter jana.
Starter muhimu. Yaani ufanye vyote, starter usikose.
Sherehe, kuna sherehe moja.
Starter muhimu.
Sasa friji bovu lazima itoe, hata masuala ya sherehe hatutaki kuyaongea hapa redioni bwana.
Lakini swala starter kama starter chakula.
Sasa ile sikamtori tuna kasambusa kamoja.
Ni muhimu ipate mzee.
Sasa bwana,
Ndio.
waanzie kwenye kauli ya nani? Uchebe.
Patrick Aussems.
Aliondoka, alitengeneza Simba moja ya hatari vibaya mno.
Na ndio inaishia hiyo.
Sasa kila mtu alikuwa akiingia Simba ilikuwa ina flexibility, wachezaji wako wana endurance, kasi, wana enjoy kucheza mpira. Mimi nataka niwape kwanza kalenda ya Simba walioitengeneza, kalenda ya makocha wao. Hiyo kalenda nikishaitengeneza nitawapa kitu kilichoandikwa hapa, alafu tutakuja kujadili kidogo kidogo. Ni nyundo nyundo tu, baadaye uchambuzi unakuja.
Wewe kanyaga mafuta.
Bana, kalenda ya Simba ambayo ipo, hii kalenda inashangaza kidogo.
Kwa nini mzee Ulumbi?
Unajua kalenda hii inashangaza kidogo.
Sababu tuanzie kwa nani?
Kwa sababu ngoja, unajua kalenda inatengenezwa afu inakuwa ukutani. Vup. Januari hadi Januari Disemba. Sasa Januari hadi Disemba Simba kalenda yao pia imeng'aa sana.
Inasemaje kalenda?
Aliingia Pierre Lechantre, Mfaransa huyo. Akapewa timu babu huyo, Pierre Lechantre akaletwa kwa ajili ya kuja kuitengeneza Simba mpya 2018 Januari. Babu akasema mimi shughuli yangu nimeshamaliza, mission accomplished. Akamaliza kazi yake Juni 2018. Pierre Lechantre.
Miezi mingapi alikaa hiyo?
Piga hapo Januari hadi Juni.
Miezi 6 mwanangu. Hata alikaa wewe kama benchika.
Ndio hivyo. Kwa hiyo yeye Januari 2018 hadi Juni 2018, kalenda hiyo. Akaingia Patrick Aussems Uchebe Julai 2018 hadi Novemba 2019. Huyu alao amekaa msimu huyu.
Ni kama msimu mzima.
Na akaipa Simba taji kama kawaida yake. Inaendelea
Japokuwa aliondoka katikati mwa msimu.
wakati timu ameshaitengeneza timu ya moto.
Na
Alipotoka tu 2019 Novemba, kalenda inaendelea. Huyo ni Patrick Aussems Uchebe, akafuata Sven Vandenbroeck Disemba 2019, kwa sababu aliondoka Novemba,
Desemba kaingia. Kwa hiyo maana yake katikati hapo Matola alishika kama kawaida.
alishika timu.
Sasa tuendelee.
Simatola alikuwepo. Disemba 2019 hadi Januari 2021 akaingia Sven Vandenbroeck, ambaye yeye Sven Vandenbroeck ndio kocha ambaye alidumu walau. Simba alikaa walau misimu miwili.
Kocha ambaye pia mashabiki wa Simba mpaka leo bado wamekuwa
Wanamuota, wanamtamani kwa sababu ni kocha aliyotengeneza Simba fulani ngumu kweli kweli kufungika, alafu inakufunga goli nyingi. Jamaa alikuwa ajali kukufunga na kupiga nyingi. Simba fulani ilikuwa ina spirit ya upambanaji hali ya juu sana. Sven Vandenbroeck, kalenda inaendelea. Mara baada ya Sven Vandenbroeck kuondoka 2021, akaingia Didier Gomes da Rosa. Da Rosa Januari 2021, yeye amemaliza shughuli yake Oktoba 21. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ndipo mwamba ambapo aliota mbawa. Shughuli yake iliishia hapo kwa masuala mazima ya vyeti na vitu kama hivyo. Na kumbuka mechi yao dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba walishinda ugenini kule goli 2-1. Wanakuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, timu amepewa Thierry Timana, kocha wa KMC kipindi kile, aje kuwa kama caretaker na Selemani Matola. Wakati Didier Gomes da Rosa akiwa jukwani akawa anapiga tu simu. Simu sometimes hazipokelewi, simu haziitwi.
simu apokee.
Mtoe fulani muingize fulani bwana. Watu wapokei.
Tunaambia
Da Rosa yuko juu kule kama shabiki amechanganyikiwa, leo tunapigwa nyumbani hapa.
changanyikiwa. Kuna mashimo kabisa uwanjani.
Simu hazishikwi.
Watu wapokei simu bwana.
Simu hazishikwi.
Watu wapokei simu bwana. Kwani hampokei simu nyinyi?
Kwa nini kwa nini simu yangu bwana, mimi bosi wenu?
Kwani hampokei simu nyinyi bwana? Bosi gani? Bosi yuko jukwani.
Watu wanakuja wanarudi, Jwaneng wanamchapa Simba pale kamba tatu, watu wanasimama. Gomez ndiko kipindi alivyoondoka, akaondoka zake aenda kuwa timu ya taifa Mauritania na kwingineko huko, yaacha akaishilia huko. Unajua ni Gomes da Rosa.
Akabaki Timana kidogo.
Thierry Timana akabaki pale na Matola, wakaendaenda na hiyo timu, wakaendaenda nayo pa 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 pa. Baadaye akaingia sasa mwamba anaitwa Pablo Franco Martin korokea huko Spain, jamaa Madrid.
Jamaa Madrid.
Huyu aliingia Novemba 21, 2021 hadi Mei 2022. Alikuwa na midadi huyu. Nakumbuka huyu mechi ya Simba na KMC, Al Hassan Mwinyi Tabora alipiga sana viti pale.
Piga sana viti. Piga sana viti Madrid. Kwa kula buti, wala baki moja kama buti. Hatari sana.
Kwa hatari sana huyu mtu. Naye hajadumu sana, akaondoka.
Mkali sana.
Alipoondoka tu yeye kama kawaida, huyu nusu msimu tu.
Huyu nusu msimu. Akaingia mwamba mwingine.
Akaingia mwamba mmoja anaitwa Zoran Maki.
Huyu anaitwa
Huyu sasa huyu Zorani
Huyu alishia kwenye starter pale. Yaani Zoran alishia kwenye starter. Kama shule alishia kwenye starter tu ikani saa hapo kwenye kitu chochote Zoran akukata nini.
Kwenye shughuli alishia kwenye start. Na maana kama alienda shehereni kwenye sherehe akapiga starter pup, afu akatembea zake. Sasa huyu ni Zoran Maki. Zorani Simba ndo alikuwa anataka kuitengeneza Simba mpya chini ya Barbara Gonzalez. Akasema Simba unstoppable. Barbara Gonzalez kwenye press conference. Simba haizuiliki, Simba haikamatiki, Simba haishikiki. Wanataka kuanza kurudisha mataji yao yote yaliyoondolewa mwananchi Yanga Afrika waliowabeba, si ndio? Zoran Maki akapewa timu akaenda nayo pre-seasons kule Ismailia Misri. Accommodation kila kitu, kila kitu.
Akapewa na Mohamed Dewji.
Tena akaambiwa mchezaji unaotaka kusajili baba, kazi kwako. Akamleta Momo Watara, Mohamed Ouattara sio? Akamleta Shamshama Nelson Okwa, si ndio?
Aleta
Akamleta Victor Patrick, nafikiri alidumbukia kipindi chake.
kina Okra.
Kina Augustine Okrah tayari alikuwepo.
Waliingia nao, waliingia wote.
Aliingia nao Augustine Okrah Magic.
Waliingia wote. Okra aliingia Okra, akaingia huyo Mashamsham Nelson, akaingia pia na Habib Kiombo.
Habib Haji Kiombo.
Alikuwa anapenda kocha alikuwa anapenda sana Habibu huyo.
Basi akapewa
Waliingia wote bwana na pamoja na Momo. Momo kama aliingia naye na Momo.
Momo Ouattara, yes, Mohamed Ouattara alikuja naye.
Piga kitasa sababu ndo alikuwa ameondoka CG Pascal wao.
Tena wachezaji hao walikuwa na wawa, yes.
Pishana naye Momo.
Kabisa.
Ndio.
Sasa Zoran Maki akapewa timu, pewa kila kitu anachokihitaji. Akaambiwa basi wewe fanya unavyotaka. Akaenda kule Ismailia, kambi moja proper. Young Africans wakaweka kambi yao Avic Town.
Kama Kigamboni no.
For the first town Simba wanapeleka Ismailia, Yanga wanapeleka kambi yao Avic Town.
Wachambuzi mkakosoa vibaya mno.
Watu wakasema hawa waliokwea pipa na kwenda kuweka kambi nje ya nchi, kwanza wameenda kutafuta conducive proper camp.
Si nini si nini utulivu, si nini nini, kumbe wako watu wanafanya utalii.
Sio conducive, unajua wewe, utulivu, conducive.
Tuendelee.
Walter, sio kataa kuvuruga. Watu wamefuata conducive environment.
Utalii wa nje. Wala mkuu utalii wa ndani, mleta Mikumi kafanye kempu Mikumi.
Conducive proper camp. Hii Zoran Maki kipindi cha sawa dogo.
Ah, Sadogo alikuja baadaye. Sadogo ya Watinyo ule.
Tija boy.
Alikuja
Basi Zoran Maki cha kushangaza amemaliza pre-season akaja hapa mechi yao dhidi ya Young Africans ngao.
kwa kwake.
Simba washatamba sana wakati huo, CEO Babra ashaongea sana kwenye vyombo, Simba hatukamatiki, Simba hatushikiki, Simba hatuzuiliki. Mpira ukawekwa kati, Simba akapata bao, Gaston Okra Magic piga tobo, Djigui Diarra, unaelewa vizuri bwana. Fiston Pelerado Mayele anarudi na kamba mbili hapo,
Kuisha. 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 Kocha kana mbona ya hatari?
na angepiga tatu siku ile Fiston.
Huyu sasa kwa kocha sitaka kwa Dijani.
Huyu kocha alifanya mistake, akamtoa Chama, akamtoa Kanuti, na Chama alikuwa moto siku yenyewe.
Striker nani?
Mimi nakumbuka sana hii.
Striker ni Dijani.
Dejan Jojovic ndio kijana wake alimleta mzungu.
Kijana wake. Anaondoka naye.
Mlete mzungu, mlete mzungu, ana balaa huyo, ndo alimleta yeye. Basi bana, shughuli yao ikaishia hapo. Alipopigwa ile, akacheza mechi mbili tu za ligi kuu. Nakumbuka dhidi ya Mtibwa, sio dhidi ya nani, Mwamba akala nyoya.
2-3 kuzidi.
Mechi mbili, pointi 6 tu.
Mechi nyingi zilikuwa za kirafiki zile na wale kina nani? Wakina sio mechi mbili za kirafiki na Atasola, yes.
Zile ya Tasola sio kina nani?
Mechi moja ilipigwa mchana jua kali. Hatari ile.
Na wale kina Al Hilal Omdurman walialikwa kwenye Super Cup ile ya kule Omdurman kule walienda kucheza.
Tena sasa niseme wakati huo sasa mzee Urungi, wakati ambao huyu bwana Maki anaondoka, aliondoka wakati ambao Simba walipata mgagasiko, walipata mtikisiko kwa sababu makocha walikuwa nao kwenye benchi la ufundi walikuwa hawatoshi kwenda kukaa kwenye mechi za CAF.
Alikuwa yeye Zoran Maki. Na wakumbusha watu ili watu waelewe.
Ikabidi sasa zipigwe simu Tanga bwana. Pigwa tena masimu Tanga, unaenda akitifu unaangalia nani ambaye ana vigezo, nani kwa Mgunda.
Ngoja kwanza, uone umekimbia kwa Mgunda kwa nini? Huyu Zoran Maki scenario yake ya kuondoka ondoka ulielewa mpaka anaondoka.
Huyo yani huyo kama kiberiti. Pop, moto.
Alilipuka kama mshumaa, ni mshumaa tu alizima kama mshumaa.
Mshumaa kula mshumaa tarudi.
Alizima kama mshumaa kwa sababu mechi mbili za ligi
Mshumaa devu unazima pole pole. Si unaenda pole pole hivi.
mshumaa.
Au kama kiberiti cha kuwasha hivi. Cha mafuta cha pop. Ukiminya kimewasha, usipominya kiwaka, ndio kama moto.
Yaani mechi mbili kocha akaondoka akaenda akatimkia El Ittihad ya pale Misri.
Aliminya.
Just from nowhere kocha anaondoka, no reason. Yaani hakuna sababu za kushibisha,
Kama nichoni kushika kwa kuzungumza Simba, kocha kitaka kuondoka wala watu hawamtaki kumzuia. Au mkika ugumu kuondoka, sio mkataba inakuwa vipi wao na makocha wao.
si hela.
Unakuta tu kocha mimi nataka kuondoka bwana.
Kocha anachekecha tu mzigo wa kule.
Unaona sasa wewe unataka mimi mkataba naye unaondoka vipi kile sasa? Au kuna namna viongozi Simba pia wananufaika na. So kama mtu kakuja mkataba maana sasa inabidi alipie mkataba ambao upo una stand pale.
Inawezekana kocha huko anakoenda labda mkataba watu wanavunja tu. Yaani Simba kuna hicho kipengele cha ukitaka kuvunja mkataba wa kocha fulani we njoo tu tuongee.
Wanakuja wanakuja shilingi ngapi wewe?
Kwa sababu nakumbuka klabu ya Simba ilitangaza wachana wa kocha Zoran Maki ikiwa takribani miezi miwili tu tangu amejiunga na klabu hiyo. Sasa nataka niwakumbushe tu kitu kidogo. Zoran ambaye pia aliongoza Simba katika hiyo mechi rasmi tatu ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga akipoteza goli 2-1, unakumbuka? Alafu akaondoka klabuni hapo pamoja na wasaidizi wake, lakini pia wakati wake wameshacheza mechi mbili za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Sasa taarifa za klabu hiyo zikadai kipindi hicho za ndani zikasema kocha huyo ameomba kuondoka mwenyewe baada ya kupata ofa kutoka klabu ya Al Ittihad ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri, ambapo klabu hiyo pia iliweka dau kubwa ambalo limewashawishi makocha hao kuondoka, huku pia kukiwa na sababu zingine ambazo kocha huyo aliona ni bora kuondoka.
Kocha
Mzigo ulikuwa mkubwa.
kocha anataka mabadiliko kubwa sana ndani ya Simba. Kuanzia wachezaji wengine, anataka wachezaji wengine, anataka wachezaji wengine waondolewe ndani ya squad, wengine waje na vitu kama hizo. Sawa? Akaondoka. Sasa aliondoka wakati ambapo pia Simba kuna mechi za CAF ambazo za kocha bana vigezo, sio kocha Samjo.
So Samjo.
Samjo no. Kocha ambaye alikaa darasani na vyeti anavyo.
Ndio.
Vyeti sio copy, vyeti original.
Vyote anavyo.
Sawa ka Simba akapepesa pepesa hapa sasa hivi la kuna Ulaya hatuna. Hapa Bongo nani anaweza? Angalia kwenye angalia TFF pale nani yuko hapa, kuna Juma Mgunda kwa zake Coastal Union kule.
Anakiwasha huko na team Coastal League.
Ana kala alikuwa zake jinsi yake kubwa ila vyeti anavyo.
Ana habari.
Mgunda
Sasa huyu pia aliondoka na hivi. Kwanza umesikia sababu au unataka kunikimbiza resi wewe? Kwamba kocha ameona ofa aliyopata ofa ni kubwa.
tumezungumza hapa yeye. Ndio maana nikazungumza awali kwamba
Simba wanaingia mikataba na makocha kwa design gani?
ndio maana nikakwambia awali Sio mikataba ya Simba wanaingia na watu wao inakuwa iko
Au anakuja bure.
bure kivipi?
Sasa kama unakuja tu tonge la nyakuliwa mdomoni kwako, yani klabu yenye nguvu inakuja kuchukua kocha tu kirahisi kwako. Yani umempa kocha proper camp, sawa sawa, umempa kocha kila kitu, ukamwambia kocha bwana tengeneza timu yako, leta wachezaji wako, kocha akafanya kila kitu, amekaa kambini Ismailia Misri. Alafu kocha anakuja tu anaondoka, bup, eti kuna ofa imekuja nono zaidi ya kile alichopata pale.
Mimi what I want to know ni kwamba kuvunja mtu mkataba sio bad thing. Kwa mfano mimi nimekaa hapa fanya kazi, nimepata chance sehemu nyingine, baki hapo mwaka mmoja, mwaka mmoja jamani, kwa thamani ya shilingi ngapi? Milioni 2. Nakuta milioni 2 yangu na milioni 2 yangu natembea naondoka zangu. Sasa what I want to know ni kwamba je, so kila taarifa siku inasema kwamba makubaliano ya pande zote mbili. Je, katika makubaliano hayo huyu mtu ambaye anataka kuondoka anavunja mkataba, avunja mkataba. Je, Simba inanufaika naye kuvunja kwake mkataba kama anapokea fedha? Kiasi gani fedha ambacho wanapokea baada ya mtu kuvunja mkataba? Sio una point yangu? Yaani sawa kocha sasa anataka kuondoka mwenyewe kuondoka, mara inabidi ndio avunje mkataba. Simba tunakuhitaji. Bwana, mkataba wako sio kuvunja labda bilioni 2. Toa bilioni 2, kocha katoa bilioni 2 ameondoka. What's so umesikia?
Hapo ndipo ambapo Simba walianza kutetereka kwa sababu makocha hawakai, sababu ambazo makocha wanaondoka hazina nguvu wala hazina mashiko kihivyo. Zoran Maki aliondoka na benchi lake, vup, timu akapewa Matola kipindi kile kwa muda kama kawaida. Baada ya muda ndo baada ya Matola
Ndio sasa Matola sababu walikuwa kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo ikabidi atafute kocha ambaye ana vigezo ndo akakamata Juma Mgunda.
Juma Mgunda, akampata Juma Mgunda kwenye mechi za CAF kama kiateka.
Akampa kama caretaker.
Na huyo Juma Mgunda, Pep Guardiola munene alivyoingia pale sasa ndo akaitengeneza Simba boli litembee.
Hakutaka mambo mengi Juma Mgunda.
Hakutaka mambo mengi. Je, wachezaji chezeni.
6 6 7 7 8 8 kiungo kiungo striker striker fili anaweka mpira wavuni.
Na yeye alikuwa kazi yake anafanya mazoezini, akifika kule nje ana enjoy. Kwenye demarcation zone ana enjoy, anaambia mwaga mpira.
Ukimuuliza hiyo akamwambia bwana makosa uliona leo tutafanya kazi mechi ijayo.
Kwa interview zake.
Na nasubiri press baada ya kabla mechi ya
Napenda sana press conference yake.
kauli yake hiyo lazima aongee jamaa, naomba
Anasema kuna yale mazuri ambayo tumeyapata tutaendeleza zaidi, yale mapungufu tutayafanyia kazi.
kazi kama Pep Guardiola mnene.
Juma Mgunda. Sasa Juma Mgunda ameingia Septemba 2022, akaondoka Januari 2023. Akaletwa mtu anaitwa,
Hivi aliondoka waliongezewa mtu.
yeye aliletewa mtu, aliletewa Robertinho, yeye akawa msaidizi na kati CV yake ni kubwa.
Aliletwa mtu. Yeye kama msaidizi wa Robertinho. Kwa hiyo na Tinyo aliingia Januari.
Aliingia Januari 2023.
Tinyo aliingia pale akaletea nani? Ismail Sawadogo kiungo back.
Kwa sababu Juma Mgunda alipoletewa mtu, vikombe viwili vile mafahali wawili wakashindwa kukaa kwenye zizi moja.
Ila ndo mtu ambaye
Juma akasema mimi. Juma ndo akapewa mkurugenzi, mara mkurugenzi wa ufundi pale Simba.
alipewa mtu ambaye Simba walikuwa hawakutaka kumpoteza Juma Mgunda wakaamini wanahitaji kuwa na mtu ambaye atakuwa ndani ya klabu ambaye ana vigezo vya kukaa kwenye mechi za CAF.
Wakataka waishi naye vizuri vya kutosha.
So, kwa sababu ya makocha hizi anything can happen kati wakati wowote ule.
Anything can happen at any time.
Kwa hiyo wakaamini ni mtu ambaye inabidi akae na Simba awe mtu sahihi kwa kama umeona imetokea scenario kama hii, wametoa huko mleta hapa, kazi inaendelea. Na wanaamini kabisa ile squad ya Simba kwa Mgunda sio squad ngeni. Yaani wale wachezaji wa Simba wote wale Mgunda ameshafanya nao kazi.
Lakini mimi wasiwasi wangu ni moja.
Ni kwamba
Robertinho, Simba akamwona Robertinho pale Vipers ya Uganda. Ile Vipers ifaa vizuri sana, Robertinho akipeleka hatua makundi, Simba akaona kocha huyu anatosha kwao. Wakamchukua, wakampa nafasi. By the way, kocha mwenye rekodi kubwa wa Egypt football hajapoteza, amepoteza dhidi ya Yanga tu. Wakamnywa. Mbaya, bad thing ni kwamba
ile hakupoteza. Ile alinyukwa.
alinyukwa. Sasa alinyukwa, ukiangalia pia kulikuwa kuna factors tofauti tofauti, mara Aishi Manula ambaye hajakuja daka siku nyingi akawekwa pale.
Mikwaju mingapi? Nani alikuwa kocha? Yeye.
Nani alio yeye mwenyewe ndio kwa kocha.
Sasa kumlaumu nani?
Sasa ndio utajiuliza yeye ndio aliamua kuondoka kiurahisi au?
Kwa hiyo alikula viboko vitano.
5 shwa shwa. Simba hawakutaka kupoteza muda, wakachana naye. Kesho yake mechi inafuata wanacheza dhidi ya Namungo, kocha amepewa kocha wa makipa Daniel Cadena. Hapo ndiko ambako behewa Ungalawa alikuwa linaenda mrama.
Sasa unaumwa kocha hadi kocha huyu.
Unajua Ngalawa wewe? Basi wakatoka sare zile, wakatoka na KMC, sare zikaanza kuwa nyingi nyingi. Sasa mimi najiuliza tu. Akaja ndo akaingia Black Benchika. Nikimaliza hapa ndo nitaongea kile nataka kusema. Benchika hajamaliza hata msimu.
Kwanza kaingia katikati ya msimu, ameondoka katikati msimu hujaisha. Si ndio?
Yes, ameingia juzi tu.
Unaweza ukapiga hata hesabu ya mechi alizofundisha yeye.
Mechi 21.
Benchika.
Mechi 21.
Sare ngapi? Amefungwa ngapi?
Hapo itabidi tutulie. Makabasha yangu hayajakaa vizuri. Ila mechi 21 zinafika za ligi.
Baadaye mtachambua vizuri hilo. Ameondoka Benchika kwa sababu zile zile za kifamilia. Sasa hapo ndo kuna nyundo za friji bovu hapo. Sababu za kifamilia. Nakumbuka Sven Vandenbroeck wakati anaondoka pia Simba 2019-21, naye pia alitaka kwenda kukaa karibu na familia yake. Kwa andiko ambalo Barbara alichapisha taarifa kwa umma kama CEO kipindi kile kwamba ni taarifa ambayo inasema Sven ambaye yeye aliondoka, yeye aliondoka kutokana na matatizo, hakuwa na matatizo dhidi ya Simba, lakini ilikuwa ni issue ya kifamilia, anataka kukaa karibu na familia yake Morocco.
Yaani David Awon, sitoshangaa kuona Benchika wiki ijayo au mwezi ujao anatangaza kwa
Sio mbali huko, huko ni mbali sana. Ashapata timu ule muda.
yaani sitoshangaa kusikia. Kwa sababu ndio mtu anataka break kidogo. Sawa, sitoshangaa kuona apate mwingine kwenda kununua yeye na kwenye benchi lake. Sitoshangaa.
Walter
Sitoshangaa. Na kwa sababu kwa nini sitashangaa? Kwa sababu nimeona pia hichi kitu, nimeona pia kwa upande kipigia kwa upande wa Sven jinsi ambavyo
kila kocha aliondoka Simba wote hawa.
especially kwa Sven, wewe kocha mali alina titi for tati, kuna Sven, kuna Zoran Maki. Wao watakosa hata kuvumilia hata wiki mbili. Hata mwezi wa kusubiri hata tosha mingine. Kwa hiyo hata isi kwa Simba kuna mimi nataka nijue, nipate kiongozi Simba niambie kocha anavyotaka yeye kuondoka. Wewe mtu ambaye mwajiri unanufaika vipi au unamwachia tu kindugu ndugu? Sababu mtu ambaye anataka vunje mkataba. Kama mwachie ndugu basi pia mtu mwingine atakuwa pia naye mruhusu aondoke.
Ndio maana before nilisemaje kwamba inawezekana Simba masharti yao ni mepesi sana kuwapata makocha. Kwa mzigo anaoweka mezani, inawezekana mzigo ni mwepesi, ila kocha anataka kuja kuimarisha CV yake ndani ya Simba ili akajitangaze na kujiuza vizuri. Yaani inawezekana Simba wameweka pale mezani vigezo, bana wewe si unamtaka kocha fulani bana, aje atusupport kocha kutoka nje.
Sababu
Lakini vigezo vyetu hivi hapa, mzigo wetu ni ule pale. Lakini ukipata timu ya kwenda nje hatutakubana wala hatutakuzuia. Ikitokea timu imekuona kwenye timu yetu, yani umejiuza huko sokoni, kwenye transfer market value yako imepanda, then you go, yani hatukubani.
ni shamba.
Sasa hiyo inabidi watu waweke hela ili kocha udumu naye.
Shamba huo. Kama
Watu wanataka kuvunja mkataba, unaishi naye vizuri.
basi kama ni mkataba mnaingiana na makocha, basi mwambie mashabiki pia na wenyewe wa expect hicho kitu. Sababu mashabiki wa Simba wengi walikuwa na imani kubwa vibaya mno na benchi, wakaamini kabisa kwamba atafikisha kule ambako wanatamani Simba waweze kufika. Si ndivyo? Na wakasema kwamba Simba tayari ameshapeka project ya wachezaji ambao inabidi wasajiliwe msimu ujao, wa kukatwa na vitu kama hizo. Sawa mzee Urumbi. Kwa hiyo
Kabisa. Kwa hiyo sasa ninachokisema mimi ni kwamba hii sababu za kifamilia, Benchika anaondoka kutokana na sababu za kifamilia, mke wake anaumwa, ameona kae karibu na mke wake mpaka mke wake atengemae na maisha mengine yaendelee. Lakini sio kwamba wamempa ruhusa aende akasimamie utaratibu wa mke wake mpaka akae sawa katika masuala mazima ya afya ya mke wake na vitu kama hivyo, mara baada hapo arejee, kwamba wanamwekea caretaker na vitu kama hivyo. Lakini kinachotokea ni kwamba kocha huyo tayari Simba amemalizana kwa pande zote mbili, lakini ameondoka na makocha wenzake. Hapo kwenye kuondoka na makocha wenzake ndiko ambako kuna mjadala. Yeye kocha anauguliwa na mke wake. Farid Zemit ni kocha msaidizi. Kamal Bujene yeye ni kocha wa viungo wa Simba, naye anaondoka vipi? Yaani to me Simba pale ambako amefeli mpaka sasa, amebakiza mechi 7. Kocha wa viungo umeruhusu pia aondoke. It's better angeondoka huyu Farid Zemit ambaye ni kocha msaidizi, kwa sababu Juma Mgunda ataingia na Seleman Matola Veron. Lakini kocha wa viungo ni nani? Nani ambaye anaenda pale kukaa katika eneo lile la kuhakikisha anahakikisha viungo vya wachezaji vinakuwa sawa, level ya fitness ya wachezaji inakuwa sawa? Unamwachia vipi Jamal? Umempata kocha wa viungo?
Sasa mzee Urumbi ni timu ambayo kuna kipindi ilikaa miezi 6 bila kuwa kocha viungo.
Ilifanyaje alafu hiyo timu ilidorora mpaka mashabiki wakapiga kelele?
Kwa maana kwamba wao wamezoea kufanya hivyo. Wao si jambo hawajali.
Hawajali. Malengo yao ni nini?
Malengo yao msimu huu ni kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Murtaza Mangungu tutamsikia baadaye anaamini nafasi hiyo bado ipo kwa kutazama msomo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mnyama anarudi mawindoni kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kuna kitu ambacho kuna kitu ambacho sasa nakuja kuongea hadi kibantu hapa.
Na anaamini bado anaweza kwenda kuunyakua ubingwa.
Kuna kitu ambacho inabidi watu waelewe.
Klabu ya mpira wa miguu, priority kubwa ni kocha wa viungo, kocha mkuu alafu kocha wa viungo. Hao ni watu muhimu sana, lakini kocha wa viungo ni muhimu zaidi kwa sababu yeye ndo anayokufanya wewe kocha mkuu kazi yako iwe nyepesi, sababu wachezaji wanaingia wakiwa na level ya fitness, viwango vimekaa sawa, viungo viko vizuri, wachezaji wako na flexibility, hakuna zile minor injuries hapa na pale, kwa sababu tayari fitness yako iko sawa. Sasa kama unakosa kocha wa hivyo, it's obvious kwamba umekubali kutupa taulo hata kwenye ligi. Nakumbuka kipindi kile ameondoka, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Adel Zrane Mtunisia. Simba walistruggle sana kupata kocha wa viungo. Baadaye mashabiki wanapiga kelele sana, wakaenda Afrika Kusini, wakaenda kumchukua Kevin Mandla, unakumbuka?
Unajua David, kocha wa viungo muhimu wake unakuja pale ambapo unakuwa na ratiba ya mechi ngumu afu na ziko mfululizo, yani back to back games. Lakini kama unakaa unapumzika, unacheza mechi baada ya siku nne siku nne, unaweza kuona umuhimu wa kocha. Lakini kama ukiwa na game kwa wakati Yanga kwa ratiba ngumu sana na Simba hapa, ndio kwa sababu unaona pia umuhimu wa kocha, kwa sababu ni mtu ambaye anajua jinsi ya fitness, namna gani anaweza kufanya fitness level ya wachezaji ikawa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo wanachama kwa Simba wanafanya kile ambacho wamekuwa wakifanya tangu msimu uliopita, msimu katikati, viongozi wasema kwamba makosa yale yale kila siku. Kwa hiyo ni ya kujirudia. Kwa hiyo kama wanaona ni sahihi timu kumaliza mzunguko wa pili wa ligi kuu, mechi ambazo zimebaki bila kukocha viungo ni sahihi, ngoja tuone matokeo yake itakuwa ni nini.
Ni baya. Sasa kocha kama kocha mkuu ndio ana matatizo na familia ya kifamilia, hawa makocha wengine wana matatizo gani?
Hawezi kufanya kazi bila kuwa na mtu wao.
Bila kuwa na kocha wao.
Hiyo ni timu.
Hiyo ni timu. Kwani mikataba, kwani kila mkataba si wa kila mwajiriwa?
Ndio maana
Kila mwajiriwa sana mkataba wake.
inawezekana mkataba wa Benchika ulikuwa na package ya watu wale wawili.
Ndio nakwambiaje, kila mkataba mtu anapokuwa na saini mkataba wake, si anajua end of contract ni tarehe ngapi na ni lini, au mikataba yote ni ya Benchika ndo ameassign.
Yaani Naomba niongee katika upande, niongee katika kwa upande mwingine.
Ongea nikuelewe vizuri. Aki sasa unataka kuni
Inawezekana mkataba wa Benchika na Simba ndani yake kuna wale watu wawili ambao lazima kufanya kazi na Benchika. Sio ni vitendea kazi vya Benchika. Hawezi kufanya kazi bila Benchika, ndio timu yake. Anaenda nao kote ambao anapoenda. Kwa hiyo kama kazi sasa wameacha, bidi na wenyewe pia waache, wamsubiri kazi nyingine atapata sehemu nyingine.
mimi nilikuwa nategemea
That means pia wakati mwingine kwamba nini? Kama mtu hawezi kuacha kazi kama hujui anafanya kazi wapi.
sawa. Mimi
Kwa hiyo what I believe ni kwamba bwana Benchika kama anataka akakae karibu na mke wake, basi anatafuta timu ambayo pia ipo karibu na sehemu ambayo mke wake anauguza.
alishapewa timu ya taifa ya Algeria. Yaani huyu jamaa yuko ofa ziko nyingi mezani.
Kwa hiyo na kuna pia alienda kusoma kozi ya wiki ngapi?
Mbili.
I don't want to kama ilikuwa ni kozi hiyo.
Sasa mimi za mwisho mwisho
Sababu ilikuwa ni baada ya mechi ya Prison.
yeah, refresher course ile siku 7
Alienda kwenye wiki mbili haikuwa hazikuwa wiki mbili. Sasa kuna watu wananiambia kwamba alikwenda kufanya mazungumzo. Alikuwa na ofa mezani na akaenda kufanya mazungumzo ya hizo ofa.
ndio inavyokuaga.
Namna gani zinakuwa. Sasa ni kwa mtu unajua pia ni kwamba huyu ni kocha ambaye aliletwa na tajiri mwenye Mohamed Dewji.
Mlango wa kutokea Simba ni mwepesi. Simba viongozi walienda kumpigia magoti, bana, sisi mzigo aliona anaotaka ni mkubwa, tusaidie hapa
Na ukitazama ni kocha ambaye ana profile kubwa sana. Kwa timu kama Simba kuwa na kocha kama huyu ni baraka kwa namna nyingine. Ni kocha ambaye huwezi kupata kirahisi sokoni.
kabisa.
Lakini the bad thing, kocha bora amekuja Simba ameshindwa kutonesha ubora wake. Inatokea, wala sio kitu cha kustaajabisha sana. Jose Mourinho alishakuwa na Man United akabuma kabisa, akarudi nyuma. Akashindwa kusucceed. Kwa hiyo si kocha kuweza kukutana na tabia kama, lakini bado hiyo haiondoi kumaanisha kwamba yeye bado ni kocha bora. Inawezekana akaja Simba amekuta yeye mwenyewe anasema kwamba wachezaji wengi wa Simba sio bora. Sawa, sio bora kwa namna yake ya kuwa anataka. Ni kocha ambaye anataka wachezaji ambao wako push to start. Hataki kumvumilia mchezaji yoyote. Ndio maana ndani ya Simba anataka wachezaji ambao wako tayari. Anataka Chama ambaye yuko tayari, Saido ambaye yuko tayari, Onana ambaye yuko tayari, pengine mchezaji ambaye yuko tayari. Kama hauko tayari, ana muda kumvumilia mchezaji yoyote. Kwa hiyo ituzadi pia kuna mtu kama kina Chasambi, kina Bado anapata nafasi kwa sababu yeye alikuwa tayari kuvumilia vijana wadogo waweze kupata kuwa mature ndani ya squad yake. Wakati wote pia timu inataka matokeo makubwa. Sasa habari.
Sawa, sasa ngoja. Wakimbia wapi? Kabla hujaondoka kuhusiana na habari leo. Umeongea kitu hapo kwamba Simba hajawahi kupata kocha mkubwa kama Abdelhak Benchika. It's true. Simba hajawahi kumiliki kocha ambaye amechukua taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Si ndio? Amempiga Ahly, akachukua Super Cup, si ndio? Akiwa na RS Berkane pia akachukua pia Super Cup.
Ni kocha ambaye ameshachukua mataji makubwa ya Afrika, titles hizo, si ndio? Lakini kuondoka kwa Benchika kwangu mimi sikushangaa. Kwa sababu inawezekana namna uondokaji wake mimi ndio inanishangaza, lakini sio kwamba Benchika amefaulu ndani ya Simba. To me nilishawahi kuongea sana hapa kwamba Benchika hajaibadilisha Simba.
Na ndio nilichozungumza.
Nilisema na mimi niliwahi kusema Benchika tangu ameingia Simba hakuibadilisha Simba, zaidi kaongeza tu mchecheto na pressure ndani ya Simba. Wachezaji hawachezi kwa kujiamini sasa hivi. Niliongea sana hapa kwamba Benchika akiondoka sitashangazwa, lakini nimeshangazwa zaidi ameondoka kipindi hiki na namna alivyoondoka, lakini hajabadilisha Simba kwa sababu Simba sasa haifungi magoli. Simba ndio ina magoli machache, alafu ndio imeruhusu pia magoli mengi. Wachezaji hawapigi zile pasi, hazifiki pasi tano, mpira ushapotea. Wachezaji hawana endurance, ule uvumilivu hakuna, flexibility huioni kwa wachezaji. Wachezaji wengi wamepoteza kabisa value yao ndani ya timu, wengi wako nje wameshasahaulika. Anakariri wachezaji wale wale na vitu kama hivyo. Sawa, tunajua ni kocha anataka matokeo, lakini still bado alishindwa kuitengeneza timu ambayo ni tishio kwa vilabu vingine. Yaani Benchika akiwa ndani ya Simba, yeye ni kocha mkuu mwenye CV kubwa, lakini still bado Simba ilikuwa haiogopeki. Ikikutana na EF Simba itasumbuliwa, ikikutana na Kagera, sijui na Mashujaa, sijui na Prison, Simba itasumbuliwa. Lakini zamani Simba fulani ilikuwa ya Sven Vandenbroeck, ilikuwa ikiingiza mguu kwako unasema nipeleke timu au nisipeleke.
Ukisema isho kutokuogopa, alala kwa na Simba, kocha alizungumza kabisa. Kitu pekee ambacho wanakiogopa kwa upande wa Simba ni kocha Black Benchika kutokana na ubora ambao amekuwa. Kwa hiyo uwepo wake yeye pia ulifanya magari watu wanaogopa kukutana naye. Mimi tu naona, lakini unajua before sitaki sana kumlaumu sana Benchika, lakini what I know ni kwamba akiwa ndani ya Simba sijaona ule ubora wake.
Lakini wakikutana uwanjani
Sijaona ile namna. Yaani kuna kitu anacho lakini bado sio kupo nao, bado hajakaa nao sana. Sasa before Jamal Benchika kapitia tena ile kauli ambayo alizungumza Patrick Aussems, then kaangalia namna ambavyo Simba walianza huo msimu. Yaani Simba walianza msimu, nilizungumza last week kwamba Simba walianza msimu, wameenda pre-season, kocha yupo kwenye pre-season. Yaani tayari it's already a mistake. Si ndivyo? Kocha anarudi, si ndivyo? Kutoka kwenye kozi, timu inakaa camp wiki moja, inarudi Dar es Salaam. Inaanza mechi za CAF, inaingia mechi za FA, inaingia mechi za ligi kuu, si ndivyo? Inatokea break hapa, wachezaji wake wanaenda kwenye national team zao, si ndivyo? Hii kocha anabaki na wachezaji ambao wa akiba, si ndivyo? Si ndivyo? Anakaa pale, anakaa kidogo, mechi timu break imeisha, timu zote kwenye ligi. Kwa hiyo ukiangalia hapa katikati hapa Simba haijapata a proper pre-season. Even 3 weeks of kukaa, kocha kaenda wachezaji wake akae nao camp to train how unataka timu yetu yangu icheze. Camp wiki moja, siku 4 Makocha wote hawajapata huo muda.
Kocha gani?
Why? Cause ilikuwa affect kuanzia kule mwanzoni. Kwa hiyo ni matokeo ya kutokuwa na proper pre-season. Ni matokeo haya.
Mimi nilichotegemea
Yaani umeona, umesikia, umeona ile umeona Young Africans ile. Gamondi akaondoka sasa hivi pale, Gamondi akaondoka sasa hivi pale Yanga, sio hivyo? Kocha ile timu akachukua kocha mwingine. Wakaendelea kuflow vile vile. Why? Cause kulikuwa kuna msingi ulikuwa upo pale nyuma.
kwa Simba hawajatengeneza msingi.
Ulishakuwa pale nyuma. Yaani Simba walikuwa wanaishi pale kwenye msingi wa Patrick Aussems, si ndivyo? Makocha walikuja karibuni, kocha alikuja kuanzia msimu unaenda kuanza. Kocha Robert aliingia Simba katikati mwa msimu akamaliza msimu, si ndivyo?
Ndio.
Timu bado ilikuwa bado haijagangamaa, ilikuwa inashinda tu, just inashinda, si ndivyo? Unaanza msimu, unaweza kocha sasa, okay fine, kocha akamtoa Mgundo, si ndivyo? Akabaki naye timu yeye kama yeye. Kocha sababu timu ilimaliza msimu ikiwa na mawazo ama mipango ya kocha Juma Mgunda, si ndivyo? Mnaanza msimu camp, Mgunda yupo tena ndani ya squad, mko na kocha ambaye ni mpya, anataka implement mbinu zake, then hajakaa na timu kwenye pre-season, timu haiwezi kuwa bora.
Sawa. Mimi kuna mtu nimekaa naye jana akaniambia Yanga ingekuwa hawana kocha Benchika mara moja sana. Sema kocha mwenye CV kubwa huyu. Kwetu angekutana na kila kitu proper camp nini nini, angepeleka timu yetu mbali.
Maandalizi. Mzee nini? Kwa nini?
Maandalizi.
Maandalizi.
Sasa akaniambia huyu Benchika ukimtoa pale Simba ukampeleka Yanga Afrika anakuwa tishio na wanachukua kombe la Afrika.
Simba
Kwa sababu ana hiyo spirit ya mataji ya Afrika. Nikamuelewa. Akaniambia pale Simba hata aje Jose Mourinho, hata aende Pep Guardiola munene, hata aende Zinedine Zidane Zizou, hata wampate Messi acheze pale, kwa sasa Simba haiwezi kasogea.
kwa sasa hivi Simba haijafikia pale.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ni kwa sababu mfumo ulioko pale Simba kwa sasa